Following the Tuesday afternoon announcement that the 2-day Matatu strike has been suspended, the Nairobi CBD immediately became lively, with shops reopening and several matatus resuming services.
Now, a spot check by the Prime Edition crew at various termini revealed that most buses and matatus had resumed operations.
And as Timothy Kipnusu now reports, the majority of Kenyans are only calling on the government to lower fuel prices, but to deal decisively with the high cost of living facing them.
Moments after the Matatu strike was called off, this was the situation at Nairobi Central Business District. The once deserted town has relatively come back to life. A spot check by KBC Channel 1 at various bus termini revealed that most buses resumed operations, though a number of them hiked the fares.
Kesho tutategemea fare ikuwe 20 bob sasa, sababu umesema imeshuka. Sina gari, sina mkokoteni, sina pikipiki, lakini fare tunahitajika, fare inahitajika nini ishuke bei.
However, a section of Kenyans appear disappointed by the stakeholders in the transport sector's decision to call off the strike.
Umemaliza, lakini sijafurahia kwa sababu mafuta unawezaje kutuambia utupandishie na shilingi 40 alafu tutolee shilingi 10? Hiyo shilingi 10 rudi urudishe kwa mafuta taa.
Lakini saa hizi nikianza kucomplain wanasema mnyonge hana haki, lakini tunasema iko sawa tu. Kenya unaamua kutufanyia ni sawa.
Tangu asubuhi nifike hapa hivi hakuna kazi hata moja nimeweza kubeba, sai niko njaa. Na ambapo before mtoto ananitegemea, mama ananitegemea nyumbani, lano tako hapa, nyanya iko hapa hivi, lazima ninunue nikule chakula.
Jana kulikuwa na hasara mingi sana hapa, kuna magari ambayo zimechomwa, hasa ile gari ambayo mimi nilikuwa nayo, madirisha zote zilikuwa zimepomolewa na watu waliingia karibu wachome. Gari ikatoroka pale bila kioo hata moja. Iwapo tena wametumia wengine, kulikuwa na hasara hadi ya simu. Angalia simu yangu vile kulikuwa. Unaona vile kulikuwa. Na tuko na jeraha zingine kwa miguu.
However, a section of residents has welcomed the move for the relevant bodies to engage in high-level negotiations that will result in the lowering of the fuel prices.
Nimekuwa na wasiwasi asubuhi, nimeshinda hapa, hatujakuwa na usafiri wowote umeweza kufanyika, lakini saa hii nimefurahi, nimeshukuru serikali iweze kushikilia hapo, but watujali maslahi yetu tu.
Wanapoangalilia mambo ya petroli wajue si petroli peke yake, ni uchumi kijumla. Chakula bado tangu vitu zimeanza kupanda, hakuna chakula bado haijashukishwa.
Ukiangalia tu watu wengi wako na stress. So kwa hivyo sasa hata sio kuhusu mafuta peke yake, ukiangalia hata maisha kawaida tu imeharibika sana.
Before the strike was called off, the residents narrated how frustrated they were while trying to get to work.
Nimetoka Eastleigh, nimetafuta gari za kukuja town, nimekosa kabisa, hakuna gari za kukuja huku. So nimetembea all the way from Eastleigh to town hoping nitapata gari. Nimefika town hapa hivi Kencom, bado napata station ile ile, bado hakuna gari za transport. Nafaa kutoka hapa nifike Karen.
Challenge ya leo yenye tumepata ni kitu yenye imetu affect sana because number one, ku access transport services from mahali natoka to the CBD imekuwa ni shida. Imebidi leo niombe transport service ya mtu mwingine, a personal vehicle yenye imenicost 500 shillings from a place that I've been using 100 shillings.
Timothy Kipnusu for Prime Edition.